Mtazamaji wa Ukombozi TV, kwanza nikusalimu kupitia jina la Mungu. Inawezekana wewe ni Mkristo au ni Muislamu, lakini yeyote anaamini umepewa uhai na Mungu aliyenipa uhai mimi, ndio Mungu huyo amekupa uhai. Kwa hiyo nakusalimu kupitia jina la Mungu au jina la Yesu ambaye ametupa uhai, tupo hai mpaka sasa. Sasa ni wakati mwingine nimeweza kufika hapa kwenye maeneo ya mahakama na waona watu wa Mungu hapa, kikosi kazi cha Injili, wakiwa wamekuja kufuatilia kuona maendeleo ya mchungaji katika kesi alionayo. Basi wakati wa leo nimeweza kuwapata watu wawili hapa, nadhani kama muda utaruhusu wataweza kuzungumza na wengine hao, lakini kwa wakati huu natamani, kwa sababu nimepata taarifa kwamba huyu hapa alikuwa anaendesha semina kule kanda ya Ziwa, akawa amesitisha kwa ajili ya kuja kujua ni nini kitaendelea kwa mchungaji wake, na huyu naye amesafiri kutoka Songea, ameacha shughuli zake na miradi yake mingi kwa ajili ya kuja kujua nini kinaendelea kwa mchungaji wake. Basi bila kupoteza wakati nijaribu kuwasikiliza wao, ingawaje kwa bahati mbaya nilikuwa nawahi kuja kwenye mazingira ya kesi hii kupata maelekezo, ndio maana nimesahau hata mic, lakini nadhani sauti yetu itakuwa inasikika kwenye kamera zilizotegwa. Kwa hiyo karibu kwanza ndugu, nitambue jina lako na uweze kuendelea na uweze kutujulisha ni nini kimekutoa kule ulikokuwa ukiwa unaendelea na semina ya baraka kubwa, ukaahirisha na kutumia gharama kubwa kuja Mbeya, na wakati huo umekuja Mbeya, inaweza ikatokea tena ukarudi kule kwa ajili ya kumalizia semina, lakini kwa wakati huu ukasema nifike kwanza huko nijue nini kinaendelea. Karibu mtu wa Mungu, sema jina lako na useme nini kimekutoa kule. Karibu sana.
Jina langu ninaitwa Alex Mwangosi, na kwa mimi hapa nimetokea maeneo ya kanda ya Ziwa ambako nilikuwa nafanya semina katika eneo la Nyakanazi.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimeanza semina huko na ilikuwa iendelee mpaka sasa, lakini nimeahirisha semina ile kuja hapa kwa ajili ya ushiriki ama kuhudhuria kwenye kesi hii ambayo kwa vyovyote sisi kwetu tunaona kwanza kama ni muujiza kwa kesi na makusudi yaliyoko ndani ya kesi, kuona pasta bado yuko anaendelea na majukumu mengine ni muujiza mkubwa sana kwangu, kwa sababu nimetoka kule nikiwa sina uhakika kama nitakuta bado yuko uraiani, lakini kukuta tu kwamba yuko uraiani, basi nasikia kumshukuru Mungu sana.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nimefika hapa kwenye hii kesi kutaka kujua hatima ya hii kesi ni nini, na kwa ujumla mimi ni moja ya mtu ambaye nimesaidiwa sana na injili yake na ibada anazoziendesha.
Ndio. Amen. Ndio.
Nimeshapita mazingira mengi, makanisa mengi kuabudu.
Ndio.
Kwa ujumla sikusaidika kama ambavyo nimesaidika hapa, na kwa sababu hiyo ni mtu ambaye hajatoa maisha yake kwa namna nyingi sana kujaribu kusaidia maisha yangu.
Ndio.
Sio naam, ndio,
Ndugu Alex Mwangosi, naomba nikukatishe. Kuna pointi hapo umesema kwamba umekuja ili ujue hatima ya kesi ya mchungaji wako.
ndio.
Kitokea pengine hatima ya kesi ya mchungaji wako amehukumiwa, pengine kuna adhabu amepewa au amefungwa au lolote, kama ambavyo amekuwa akiongea kwamba hategemei kushinda, hategemei uzuri wowote ulio mbele, kwa sababu katika hayo anasema mtoto wake wa pekee ameweza kupotea. Sasa wewe kama mtoto wake unaweza utaendelea na anachokuwa anakifanya au utaacha au itakuwaje ikiwa kesi yake inaweza isiwe na hatima nzuri kama ambavyo amekuwa akiongea kwenye maeneo mengi? Wewe kama mtoto wake unaweza ukachukua hatua gani au utaishiaje? Yani nadhani umenielewa.
Kimsingi mimi nimefundishwa kufanya anachofanya.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hata nilikokuwa nilikuwa nafanya anachofanya.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo hata kama yeye hatakuwepo nitafanya anachofanya.
Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba kumzuia yeye sio kuzuia anachofanya.
Ndio.
Kuzuia anachofanya ni kuacha uovu anaokataza, kwa sababu yeye hapingi, hashindani na mamlaka, hashindani, yeye anashindana na uovu.
Kabisa.
Kwa hiyo kinachotafutwa ni haki. Kama haki haitapatikana, bado tutakaobaki tutaendelea kuisema hiyo haki. Kwa hiyo
Umenifurahisha sana, umenikumbusha kijana wake mmoja jana akasema, kama mmesikia kwenye maeneo mengi amekuwa akisema kwamba kuna siri nimeziacha kwa wanangu, ili nisipokuwepo basi ziwekwe wazi, wazi sana.
naam, ndio,
Basi ile mtoto wake mmoja alinichekesha jana akasema, mimi asipokuwepo baba wakinifungia, kama ni Google akinifungia, mimi nitakuwa naongea sana kila napokuwa naongea sana, ili walau zisipite wiki 2 au mwezi na mimi niondolewe.
ndio,
Kama yeye. Kwa hiyo nimekuelewa sana ndugu Alex Mwangosi, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Naam.
Niende kwa mtumishi wa Mungu ambaye nimepata taarifa kwamba naye amesafiri kutoka Songea, ameacha kazi zake nyingi ili aje kujua hatima ya kesi. Karibu ndugu, useme jina lako na useme kwa ufupi. Nilenge swali langu kwamba wewe kama mtoto wake unajipangaje ikiwa inaweza ikawa hivi ambavyo amekuwa akizungumza kwenye maeneo mengi kwamba hategemei kushinda, tayari mtoto wake hayupo, ni kushindwa, ni point kubwa ambayo imepelekea asishinde, na pia kesi popote kesi itakavyokuwa, lakini hategemei ushindi. Na kama mtoto wake unajipangaje, utaendelea kufanya alivyokuwa anafanya au unaonaje? Yani unajipangaje wewe kama mtoto wake kwamba ikitokea vyovyote haijaishia vizuri au ikatokea baya zaidi ya hilo ambalo amekuwa akisema, unaweza ukafanyaje? Au kama mtoto wake, nadhani umeelewa swali langu. Karibu.
Amina. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Alex Tewele kutoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea mjini.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza kabisa nashukuru kwa ajili ya nafasi hii kwetu sisi kama Wakristo.
Ndiyo.
Hiki ni kama kwetu ni chakula.
Ni kweli.
Tunachokiamini ni kwamba Mkristo yoyote atakayeishi katika haki kupitia katika haya ni jambo la lazima.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo haya ambayo baba yetu anayapitia kwetu tunaona ni haki yetu, ni haki yetu, na iwe ni kushindwa au kushinda, tunajua ni haki yetu.
Ndiyo.
Kwa mimi namshukuru Mungu sana, nimetoka Songea kwa ajili ya kuja kwa kesi ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amekuwa sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo leo, kwa sababu nimewahi kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo kwenye taasisi ya afya, kwenye vitengo vya afya kadhaa nimepita, nimefanya kazi, na kupitia elimu zake niliweza kusaidika sana, kwa sababu mimi nimefanya kazi kwenye Wizara ya Afya na nimekaa kwenye kitengo cha laboratory technician.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nimeshuhudia watu wengi, nikizungumza kitengo hicho nimeshuhudia baadhi ya mambo kadha wa kadha, kwamba kuna mambo mengi ya ubadhirifu mure, kuna mambo mengi ya ubadhirifu mure. Kwa mfano kwenye eneo la vipimo, unakuta watu wengi hawako makini, kujisahau, otherwise ile nia mbaya. Kuna wakati fulani nilipokuwa naanza kazi mwanzoni kabisa 2015 kwenye hospitali moja, nilikutana na mtu ambaye sikumbuki yuko wapi na nani nani, kwa sababu pale sipo tena, kwamba unakutana na baadhi ya wataalamu ambao wagonjwa 30 wanaingia wanapimwa labda let's say malaria, na unakuta baadhi ya wataalamu hawapimi, anaandika tu majibu kwamba mpo watu 30, anawatoa damu, tunaweka kwenye kitu kinaitwa slide, anaenda kuweka mahali fulani kwenye hita ili zikauke, na baadaye unakuta badala ya kwenda kufanyiwa process nyingine ili ipimwe, anakusanya anaenda kutia kwenye kidney dish ambayo tunakuwa tunahifadhia zile slide baadaye kwa ajili ya kuosha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Halafu unatoka baadaye unakuta anachukua daftari anaanza kuandika 03 chini ya 500 na MP3 NMPC. Kwa hiyo najua anarekodi mwingine, daktari mwingine hapa ananielewa vizuri.
Plasmodium.
Kwa hiyo moyo wangu uliniuma sana, lakini
Aha.
Mm.
uwezo wa kusimama na kuanza kukataa kile kitu ilibidi mimi nisiwe naandika, badala yake nikawa natoroka toroka ndani nikipima mgonjwa na nikawa naandika. Lakini kwa elimu hizi pale mbele, baada ya kuendelea, nilipofika 2017 kumjua kiongozi wangu, nikaja kujua kumbe natakiwa kuongea na kujikana, kiasi ambacho namshukuru Mungu nikapigania katika hayo.
Ndiyo.
Kwa kuna mengi zaidi nimesaidika, afya na mambo kadha wa kadha, familia yangu, mke wangu, watoto wangu wamesaidika sana kupitia hii elimu.
Amen. Ndiyo.
Lakini niende moja kwa moja kwenye swali ambalo ndugu mtangazaji ameniuliza kwamba tutegemee nini sasa kama mimi baada ya kiongozi wangu kufungwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Niseme jambo moja, nirejee kwenye Biblia ambapo wanasema kwamba watu walijaribu kumuua Yesu. Walijaribu kumuua Yesu wakijua kwamba wataenda kuimaliza ile kazi ya Injili.
Ndiyo.
Na baadaye wakaanza kuwaua mitume, wakajua sasa mbona, lakini unaona walipomuua Yesu wakajua kazi imeisha ama Injili itasimama, lakini badala yake Injili iliendelea.
Ndiyo. Ndiyo. Ikaendelee. Ndiyo.
Injili iliendelea. Wakaja wakaanza kumuua Stefano, wakajua Injili imeishia pale, lakini bado Injili ikaendelea.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo ndugu Alex Tewele, unachosema ni kwamba asipokuwepo mchungaji wako, hata kama atauawa kama alivyouawa mtoto wake au vyovyote vile, wewe unachokisema ni kwamba injili itaendelea.
Na mimi nijaribu kuwaaminisha Watanzania na watu wa ulimwengu kiujumla, kitendo cha kujaribu kumuondoa ama kumpa adhabu yoyote, naposema kumuondoa kwa mazingira yote, kwenye mazingira yetu au mazingira mengine yoyote yale, ujue tu ni kwamba tutarejea nyuma.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Kila mahali ambapo watu walifanyiwa mabaya, watu wa Mungu, moto uliwaka zaidi. Kwa hiyo Wanapofikiri kwamba watauzima moto, mimi niseme hili ni jeshi ambalo limejipanga, tumeivishwa.
Ndiyo. Amen.
Tumeivishwa kiwango ambacho unaweza kazani utaififisha injili, lakini moto utazidi, kwa sababu walipomuua Stefano wakajua hawa jamaa watanyamaza, lakini baadaye mpaka aliyemuua Stefano na aliyehusika alikuja kuokoka, na ndiye aliyeleta tena maelfu ya watu na aliyekuja kufanya kazi kubwa zaidi. Na mitume walikufa vibaya, lakini kazi iliendelea, injili haikusimama. Kikosi kazi ni moja ya kanisa, ndugu mtangazaji, uelewe, kikosi kazi ni moja ya kanisa ambayo kwa nyakati hizi ni kama kanisa la mitume.
Sawa.
Wanadamu waamini wasiamini, wasiamini waamini wasiamini, lakini huo ndio uhalisia ambao mbele yetu watakuja kushuhudia zaidi ya haya. Kwa yeyote anayehusika, anayeweza kujaribu kumfanya lolote kiongozi wetu, baba yetu, mchungaji wetu, asitegemee kwamba huu moto utazima.
Aha.
Asante.
Basi nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Naona wote ni huyu ni Alex Mwangosi na huyu ni Alex Tewele, na mioyo ya baba yenu wote imewaingia kwa umoja na kwa namna nzuri sana, na naona mnaongea sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana watazamaji, na nisiache kukukumbusha kwamba sio vibaya ukilike, ukicomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa za hawa watu wa ajabu, Kikosi Kazi cha Injili.
Tunakushukuru ndugu mtangazaji.
Amina, amina, amina. Nadhani nitazidi kuwaletea kama unavyoona, kama hapa wako maeneo ya mahakamani, wengine wametawanyika, wengine wameenda majumbani kwao, wengine bado wapo. Lakini ninachojaribu kuangalia ni vile walivyo na mioyo ya utayari. Wanasema wako tayari kwa lolote, lakini mioyo yao haijageuka. Wamefiwa na ndugu yao, mdogo wao kipenzi, ambaye ndo mtoto wa mchungaji Mbarikiwa, mtoto wa pekee, lakini bado mioyo imemwelekea Mungu. Kwa hiyo nazidi kuona na kutaka tu nafasi kubwa ya kutafuta taarifa nyingi katikati ya hao watu, Kikosi Kazi cha Injili. Langu jina ni S Square RG kutoka Ukombozi TV. Nikukaribishe tena uendelee kusikiliza taarifa hizi za hawa watu wa ajabu sana chini ya kiongozi wao Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Asante kwa kunisikiliza.